Usiniache. Baba, tunakuita na wewe. Baba, tuko kwako. Baba, usitupite. Bwana, usitupite. Baba, tunakusanyika. Usitupite. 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 Baba, tunaita na wewe. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Nanyenyekea chini ya miguu yako. Nanyenyekea chini ya miguu yako. Nanyenyekea. Ninainama Bwana. Bwana, ninainama kwako. Usinipite. Bwana, chini ya miguu yako Bwana, ninanyenyekea chini ya miguu yako Mesia, ninanyenyekea chini ya miguu yako Yahweh, ninanyenyekea, ninanyenyekea Baba, ninanyenyekea chini ya miguu yako Yahweh, ninanyenyekea, Yahweh, ninanyenyekea, Mesia, ninakusongea Baba, chini, Baba, chini yako Yahweh, ninanyenyekea, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea chini ya miguu yako, chini ya miguu yako, chini ya miguu yako. Ninanyenyekea, ninanyenyekea chini yako, chini yako, chini yako, chini yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Jehova, tunakushukuru mchana wa leo, tunasema ni asante. Vijana wako wamesimama ni kwa ajili ya neno lako Baba, tunamkabidhi mikononi mwako. Anapoenda kutuhudumia Jehova, tunaomba Baba ukaweze kutugusa. Yesu, tutembelee kwa njia spesheli, wewe ni Mungu. Sisi Baba ulituumba kwa Baba kwa mikono yako. Mchana wa leo tunaomba Baba ukaweze kututumikia. Tunaomba tumechoshwa na magonjwa, tunaomba ukaweze kutusaidia. Yesu, tumebebeshwa mizigo kupitia neno lako tukaweze kufunguliwa. Yesu, ukitenda tusema ni asante. Bariki hao vijana wako na watoto wako, maana wewe ni Mungu. Kwa hivyo kila mmoja maana unastahili. Pokea sifa, heshima na utukufu, maana wewe ni Mungu. Kwa Yesu Kristo tunaomba takuamini. Sema tu amen. Sema tu amen. Piga makofi yako mazuri tunapokaribisha mtumishi wa Mungu.
Asante. Asante.
Nishike
Asante. Tuko juu. Niimbie hiyo wimbo stanza moja tu na chorus. Tutaendelea na hiyo wimbo baadaye. Thank you. Nataka tushuke kidogo tuweze kupata.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, hayu pekee. E, hapana Mwokozi kama Yesu, yu pekee, hayu pekee. Kweli Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametulinda, ametupatia kibali cha kuwa hai wakati huu. Mnapoangalia dunia, mambo mengi yanatendeka, iko vita kila pahali, watu wanakufa. Niona juzi moto umetokea nchi ya Spain, watu wameaga dunia. Ingekuwa hapa Kenya ingekuwa maneno. Wale watu wanakufa kwa sababu ya moto. Vita imejaa Middle East, hakuna barabara ya kupita, watu wanaangamia na magonjwa mbalimbali. Lakini sisi Mungu ametuwezesha tu hai kwa sababu anatupenda, ametuamsha, ametutia nguvu.
Amen.
Tumefika mchana wa leo, tunasema tu ni asante.
Asante.
Dada yangu, ndugu yangu, unapotembea ambia Mungu asante.
Amen.
Unapoamuka, hiyo ni miracle katika maisha yako, mwambie asante.
Asante.
Yeye anatenda mambo ya ajabu.
Amen.
Watu wanaenda usiku na mchana, lakini sisi Baba anatupenda, ametuwezesha tumefika mchana wa leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Tumekuja kuinua sauti zetu kwake aweze kutubarikia.
Amen. Amen.
Yeye ni mwema, yeye ni mtakatifu. Kila wakati atabaki kuwa Mungu, ataendelea kutenda mambo ya ajabu, ataendelea kuinua watu wake, ataendelea kutusamea hata dhambi zetu.
Ni Mungu. Hallelujah. Yeah.
Yeye ni mwema kila wakati.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatenda mema.
Hallelujah.
Mchana wa leo, mchana wa leo naona Mungu ametubariki.
Oh. Asante.
Hata singestahili nisome neno, tungeomba tu wakati huu, tuzame katika maombi, kwa sababu tunaona tumebarikiwa na tuotoke tuende nyumbani.
Oh. Hallelujah.
Lakini kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu tutasoma tu mstari, halafu tuwache tuombe, tuache Yesu achukue nafasi ndani ya maisha yetu.
Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitaenda katika hiyo sermon ilikuwa ya leo kwa sababu naona wakati umeenda. Nitaenda kwa ile ilikuwa andiko takatifu.
Hallelujah.
Hiyo sermon ilikuwa ndefu, itakuwa siku nyingine.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somee huo mstari 14, 15.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kitabu ni cha pili cha Mambo ya Nyakati. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 7. Kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati 7. Tunaanza 14 hadi 15. Biblia inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. 15. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Hapa.
Bwana bariki andiko.
Amen.
Amen. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba.
Tuombe na tuombe.
Yeah.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante, ni mchana mwema Jehova. Mpenzi amesimama kutupatia neno Jehova, kampe neno lako Jehova Mungu mbele lake.
Ndio Yesu.
Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nitakuamini.
Amen.
Neno limesema ya kwamba tumtafute Mungu.
Oh yes.
Ni Mungu mwenyewe anaongea, sio mtu. Yeye mwenyewe anaongea. Anasema ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuniomba na kutafuta uso wangu, mimi Mungu nitashuka, nitaponya nchi yao.
Oh yes. Ah. Yes.
Watu wangu walioitwa kwa jina langu.
Ah.
Mungu mwenyewe anasema walioitwa kwa jina la Mungu, walioitwa kwa jina la Yesu Kristo, hao watu wanapomtafuta Mungu, yeye
Yes. Oh yes.
Yes, Lord.
Hakusema walioitwa kwa jina la Madiba, walioitwa kwa jina langu.
No. Langu.
Hakusema walioitwa kwa jina la mganga, la hasha, walioitwa kwa jina langu.
No. Uh-uh. Yes.
Hakusema walioitwa kwa jina la msali. Mnajua basari. Hakusema watu hawa, amesema walioitwa kwa jina langu.
Uh-uh. Yeah.
Hawa watu wanaponyenyekea kwangu, mimi Mungu nitasikia.
Hallelujah.
Natamani sana nipate mtu mahali hapa huyo ambaye atanyenyekea mbele ya Baba na aweze kuomba maombi, Mungu aweze kumsikia, Mungu aweze kusimama naye, Mungu aweze kumwokoa, Mungu aweze kumponya, Mungu aweze kusimama naye katika kila hali.
Yeah. Yeah. Amen. Amen. Asante. Amen.
Mungu atakuwa na wewe unaponyenyekea mbele zake. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Haleluya!
Yes, Lord.
Ikiwa watu wangu, sijui ni kwa nini Mungu amesema niongee kwa hili neno.
Aha. Yes.
Kuna kitu tumekosea Mungu, tumewacha uzuri, tumeenda mbali, tumewacha kumtafuta Mungu, tunatafuta watu, tumewacha hata kunyenyekea mbele ya Mungu, tunanyenyekea mbele ya wanadamu.
Oh, Papa. Oh, yes. Ah. Ah.
Oh, anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuniomba, mimi Mungu nikiwa mbinguni nitasikia.
Yes. Yes. Oh, yes.
Kuna kitu unahitaji Mungu akutendee, nyenyekea mbele zake.
Nyenyekea.
Kuna maombi unataka Mungu akuinue ndani, oh, nyenyekea mbele zake, Mungu atakutendea.
Nyenyekea. Amen.
Kuna mambo ambayo yamekuwa magumu, nyenyekea mbele ya Mungu, Mungu atatenda kitu.
Yes.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina lake, mchana wa leo tunatafuta Mungu, walioitwa kwa jina lake watanyenyekea, Mungu atatenda kitu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes.
Rudia hiyo mstari. Unajua hawa watu wangu wasikiaki, watawacha tu hii maneno kwa hii mlango.
Oh.
Ningeomba tutembee pamoja, labda hukusikia.
Yeah. Sikia. Inasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso
Haleluya. Oh, Baba. Yes. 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 Uso wangu
na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni.
zao mbaya. Ngoja.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea.
Ah. Aha.
Dada yangu, ndugu yangu, kitu cha kwanza ni kunyenyekea, alafu utafute uso wa Mungu.
Yes.
Utaomba chochote, Baba wetu anaenda kutenda.
Amen.
Unapoomba kwa jina lake, yeye anaenda kutenda.
Amen. Amen.
Unapoita hili jina, njia zako zitafunguka.
Amen.
Unapoita hili jina, laana zote zinatoka.
Yes. Ah.
Walioitwa kwa jina langu, Yesu anaenda kuwafungua.
Yes. Yes.
Walioita kwa jina lake wanaenda kuinuliwa.
Amen.
Walioitwa kwa jina lake, njia zao zinakuwa safi. Mungu anatenda kitu. Mchana wa leo Mungu anatembelea mtu.
Amen.
Wale ambao wameita jina lake na kutafuta uso wake, Mungu anatenda kitu. Mungu anatenda kitu sasa, anatembelea mtu.
Amen.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Tena jambo.
Kuna kitu Mungu anaenda kufanya tunapomtafuta.
Oh, tena Yesu. Ah.
Tunapomtafuta, huyu Mungu anatenda kitu.
Ah. Ah, Yesu tena.
Tunaponyenyekea na kutafuta uso wake, anaenda kutuponya.
Papa tena. Yesu tuponye.
Tumefinywa na magonjwa, tumefinywa na shida, tumefunga njia zetu, lakini tunaponyenyekea, oh, njia zetu zinafunguka, magonjwa yanapona, laana zinaondoka, shida zinaenda.
Sana. Sana. Fungua. Pona.
Mungu anatenda kitu juu ya maisha yetu.
Yes, Lord.
Mchana wa leo, kijana mwenzangu, ningeomba mtafute mganga, tafuta jina la Baba, wacha kutafuta majina ya wanadamu.
Tenda. Yes. Aha. Wacha, wacha.
Tafuta Yesu kwanza,
Amen.
Ndani ya maisha yako na watakuwa vizuri.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema sio kwa jina la pastor.
Uh-uh. No.
Sio jina la Francis.
Wacha.
Wacha. Sio jina la Kamwele. Hapana. Wanaoitwa kwa jina langu.
Yes.
Walioitwa kwa jina langu.
Yes, Lord.
Mimi Mungu nikiwa mbinguni.
Mbinguni.
Wakinyenyekea, nitasikia sauti yao. Mchana wa leo ndugu yangu, nyenyekea mbele ya Baba aweze kusikia sauti yako. 15.
Thank you, Jesus.
Naam.
Hallelujah.
15 inasema hivi.
Hallelujah.
Sasa macho yangu yatafumbuka.
Sikia ngoja. Sasa nasema baada ya kunyenyekea na kumtafuta, baada ya kumuomba, macho yake yalikuwa yamefunika. Sasa yamefunguka sasa.
Okay.
Macho haya yanaangalia. Msichana Abigaili ako wapi? Oh, nifungue njia zake.
Funguka.
Macho haya yanaangalia. Kijana Shadrach ako wapi? Nifungue njia zake. Mimi Mungu nimesikia. Macho yangu yamefunguka. Naona mambo inatendeka.
Yes, Lord.
Naona vile mnalia. Naona vile mnahangaika. Naona vile mnaomba. Mimi Mungu nimefungua macho. Nitatenda kitu. Mungu anaenda kutenda kitu. Mungu anaenda kutenda kitu. Mungu anaenda kutenda kitu. Oh, haleluya. Ni heri Mungu akuangalie. Ni heri macho ya Mungu ikuangalie kuliko mwanadamu.
Oh yes.
Mwanadamu anakuangalia na hata anapokuangalia unapotoka anafanya mdomo na amekuangalia, amekusalamia vizuri, lakini baadaye mdomo.
Yes. Mwanadamu.
Huyo ndio mwanadamu.
Yes.
Maisha ya mwanadamu hawezi furahia maisha yako, hakupendi hata kidogo, lakini anakudanganya, akugusa na kucheza ni milele, lakini ndani yake ameoza, ndani yake ndugu yangu ameoza, lakini Mungu amesema macho yake naangalia, macho yake takuangalia.
Hakuna.
Tangaza maisha yako, tangaza kutembea kwako, tangaza kutembea kwako. Mungu yu tayari, anatenda kitu sasa, kwa sababu macho yake imefunguka.
Hallelujah.
Oh, tuseme wote amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yes. Na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa watu wangu, ni agizo, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, jina la Baba, watu wangu ambao wameokoka, wameingia mahali hapa,
Yeah. Yes. Yes.
wataitika na kunyenyekea na kuniomba na kunitafuta uso, mimi Mungu nitasikia.
Amen.
Amesema atafungua macho yake, atafungua macho yake, Masikio yake sasa inasikia kilio chako.
Itafunguka. Itafunguka. Itasikia.
Hulali usiku, unalala ukilia, lakini sasa Mungu amesema amesikia, anasikia kilio chako, anasikia kuhangaika kwako, anasikia tabu zile unapitia.
Yes. Atasikia. Anasikia. Anasikia.
Yeye yu tayari, anaenda kutenda kitu, anaenda kusimama nawe, anaenda kufungua tena. Yeye anatenda. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Unaweza Yesu.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu.
Oh.
Oh, Sara nange nilitwa ya Kristo. Nisiitwa na jina la mwanadamu. What is happening with these things? You are letting me down, brother. Walioitwa kwa jina langu, hao watu wanaponiita, oh, Yehova atatenda mema.
Amen.
Mungu anasikia maombi.
Hallelujah.
Yeye atatenda kitu. Mungu anasikia kilio chetu.
Amen.
Oh, macho yake yamekuangalia, masikio yake yamesikia. Anaenda kuangalia wewe. Amesema anaenda kukuponya, anaenda kuponya watoto wako, anaenda kuponya jamii yako, anaenda kuponya nchi yako. Huyu Mungu ambaye umeitwa kwa jina lake, yeye hawezi kukuacha yatima, hawezi kukuacha. Atatembea na wewe. Haleluya! Yehova, Yehova, Yehova.
Yes, Lord.
Oh, mtakatifu, walioitwa kwa jina langu wakinyenyekea, mimi Mungu nitaponya hata nchi yao.
Ndio. Yes.
Tunahitaji tuponye kanisa letu.
Ah.
Tunahitaji tuponywe.
Amen.
Oh, hata miili zetu tunahitaji watoto wetu waponywe.
Amen.
Tunapoomba kwa ukweli, Mungu anaenda kutenda.
Yes. Tenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, sio Mungu wa kufunga rizi.
Mm-mm.
Ah, ah.
No.
Sio Mungu wa kulamba mifupa ya pig.
Mm.
Pig inaitwaje?
Nguruwe, nguruwe.
Nguruwe.
Mm.
Sio hiyo.
Ah ah.
Ah, ah. Huyo ni mtu mwingine. Lakini walioitwa kwa jina lake wanalilia Mungu peke yake. Wanapomwangalia wanasema, Baba, niko hapa, niko na shida moja mbili tatu.
Niko hapa. Niko hapa.
Mungu Baba nione.
Mm.
Macho yake na kuangalia, masikio yake nafunguke na kuangalia.
Ah. Mm.
Yeye atashuka, atakuponya.
Amen.
Yeye atatembea na wewe.
Amen.
Yeye atatoa maadui mbele zako.
Amen.
Mungu anatenda kitu.
Yes.
Mchana wa leo, dada yangu, ita Mungu kwa unyenyekevu.
Mm. Oh yes.
Tafuta Mungu kwa unyenyekevu.
Amen.
Tafuta Mungu kwa unyenyekevu.
Amen.
Yeye aweze kukuokoa.
Amen.
Yeye aweze kusimama nawe.
Amen.
Yeye aweze kuponya familia yako.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtakatifu, mtakatifu.
Yes, Lord.
Yesu anatenda.
Unaweza.
Oh, Yehova.
Ah.
Sijui ni wangapi hapa ambao wamenyenyekea, ambao wataita jina la Baba, ambaye wataenda kwa Baba wakisema, niko hapa, nimenyenyekea, nimekuita Mungu, nimekuita, nimekuita.
Oh, Papa. Mm. Yes.
Baba, sikia sauti yangu, mimi niko hapa kwa jina lako, naomba niokoe kwa jina lako.
Mm. Ah. Yes. Mm. Hey.
Yesu niokoe. Yesu atatenda kitu.
Papa.
Yesu atatenda kitu.
Papa.
Yesu atakuokoa.
Papa.
Bora umenyenyekea, bora umenyenyekea, Mungu atasikia.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes.
Amefungua macho, amefungua masikio, anatenda, anaponya, anasimamisha.
Yes, Lord. Yes. Papa. Yes, Lord.
Haleluya! Haleluya! Mtakatifu,
Hey.
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sio hivi nachukua mkono naweka kwa ingine, nasema mimi ni boss, mimi niko hapa, mimi ni boss.
Oh. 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 Mm-mm.
Kitu gani?
Mm.
Kila kitu niko nacho, mimi ni boss.
Ah. Oh.
Oh, la hasha, hapana.
No. Mm-mm.
Anasema watakaoita kwa jina langu ni watu wa kunyenyekea, ni watu wa kuita Yesu, ni watu ambao wanatafuta Mungu, ni watu ambao wanatafuta Mungu.
Ah. Mm. Yesu. Yesu. Mm.
Oh, Mungu anaposikia sauti yako, machozi yake na kutumilia, Mungu wangu atasikia, atakuponya, atakusimamisha, atakuinua.
Hey. Ah. Mm. Yes. Ah. Mm. Mm.
Yeye ametenda kitu.
Ametenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimalizie wimbo wangu, nataka tuombe.
Yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu. Yu pekee, yu pekee, kweli
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, pamoja nasi daima, yu pekee. Oh! Aha! Oh! Usiku aleta salama, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu. Oh, Yesu. Yesu yu mwaminifu, yu pekee, yu pekee. Ni wahalifu, Aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu. Huyu rafiki Yesu ni yeye peke yake anaenda kutuokoa, anaenda kutuponya, anaenda kusimama nasi.
Yes.
Mchana wa leo, yeye ndiye huyu Mwokozi. Mchana wa leo, itisha hili jina, walioita jina la Baba, hao watu wanaokoka, hao watu wanainuliwa, hao watu wanafunguliwa, vifungo vyote vinaenda. Walioita kwa jina lake, laana zinaisha. Walioita kwa jina lake, kazi zinapatikana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sijui wewe umeitwa kwa jina gani. Tunaenda kuomba sasa, tunaenda kuomba. Kijana, natamani nione kijana ambaye anaita Yesu, kijana ambaye anaita Yesu, kijana ambaye ametambua Mungu ni nani. Oh, sio mchezo, sio mzaha, lakini huyu kijana anatafuta Mungu. Mungu ameahidi ya kwamba wanaponitafuta kwa unyenyekevu, mimi nitawaponya, mimi nitawaokoa. Vijana katika kanisa hili, mfuate Mungu, mfuate Yesu, muitishe Yesu asimame nanyi, Yesu aweze kuokoa walioitwa kwa jina langu. Hawa watu wakinyenyekea, mimi Mungu nitasikia, mimi Mungu nitasikia, nitaponya nchi yao, nitaponya magonjwa yao, nitaponya tabu zao, nitaponya mahangaiko yao. Yeye Mungu ameongea. Yehova, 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 yeye ameongea, sio maneno ya maneno, lakini Mungu anasema tumtafute. Mchana wa leo nataka tumtafute. Dada yangu, umehangaika miaka, mambo mengi yamepita juu yako, umefinyika hata umeshindwa ufanye nini. Amesema tumtafute, tumuombe, tumuombe, yeye atatubariki. Macho yake inatuangalia, masikio yake leo inasikia. Kuna kitu kitatendeka, hutarudi ukiwa namna hiyo. Mungu ananyosha baraka zake, Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kusimama nawe, Mungu anaenda kufungua njia ambazo zimefungwa. Mchana wa leo Mungu anaonekana anatenda kitu, anakutembelea, yeye atatenda kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiwa watu wangu walioita kwa jina langu watanyenyekea mbele zangu na kuniomba na kunitafuta, mimi Mungu nitashuka, nitatenda kitu. Natamani Mungu ashuke kwa mtu mahali hapa, awe mzee, awe mama, awe kijana, awe msichana. Mungu ashuke kwa mtu sasa. Hata huyu kijana amtafute kwa unyenyekevu, Mungu amtendee kitu. Siku ya leo ni kufunguliwa, kulilia Mungu wetu fungua leo aweze kutuokoa, kwa sababu macho yake ilikuwa imefunga, saa hii imefunguka. Masikio yake ilikuwa imefunga, saa hii imefunguka. Amesema nasikiliza sasa maombi yako, usinyamaze mahali uko, taja sauti yako kwa Baba, yeye aweze kukuokoa. Tusimame wote, tusimame wote, tusimame wote.